Monalisa ameandika kupitia peji yake ya Instagram kama sehemu tu ya kuwashukuru wale wote ambao pengine walikuwa wakimwombea mtoto wake baada ya mwanae Sonia kufanikiwa kuondoka nchini Ukraine na kuingia kwenye nchi ya jirani ambayo inaitwa Hungary, na amefikia kwenye mji ambao unaitwa Budapest. Sasa Monalisa ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba Mungu wetu ametenda tena. Sasa naweza kula chakula kikashuka, naweza kujilaza nikapata usingizi, maana binti yangu yupo salama nje ya mipaka ya nchi ya Ukraine. Alifanikiwa jana usiku kuingia nchi ya jirani, yeye na wenzie wachache, na wapo salama. Napenda kuwashukuru wote waliokuwa nasi katika kipindi kigumu ambacho tumepitia. Hakika kilikuwa kipindi kigumu, hasa kama haukuwa na ndugu yoyote Ukraine, ulikuwa unaona kama kichekesho tu kinachoendelea, kwa kuwa pengine sisi Tanzania, ikiwemo mimi mwenyewe, hatujawahi kujua hasa maana halisi ya neno vita, na tunaendelea kuombea sana taifa letu katika hili. Kwa kipindi hiki nimepata marafiki wapya, hususan wa Tanzania waishio nje ya Tanzania, na washukuru sana. Lakini pia nimepata kusoma comments ambazo sijawahi kusoma wala kuwaza binadamu anaweza kuwazia binadamu mwenzie tena waziwazi kweupe. Mojawapo ni hili: Putin mbona anachelewa kulipua bomu Sonia afe? Huu ni zaidi ya uchawi. Ila comments hizi zinanifanya nizidi kuamini kwamba binti yangu ana kitu cha ziada na cha kipekee. Na nikwambie wewe unaye comment hivi, usidhani unamuumiza, bali unamjenga kuwa jasiri zaidi. Shukrani zangu zote ni kwa Mungu pekee, naamini hakika amefanya njia pasipo na njia. Lakini kipekee ni washukuru wasanii wenzangu baadhi waliokuwa wakinipigia na kunipa moyo kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Viongozi mbalimbali wa serikali, ndugu zangu, hususan dada zangu, wazazi na rafiki zake Sonia, media mbalimbali, washirika wenzangu, wadau mbalimbali ninaofanya nao kazi, lakini pia Global Education Link, mmetisha kabisa. Akamtaja hapa huyu jamaa ambaye pengine amehusika katika kusaidia mchakato wa mtoto wake huko pengine kuwa katika sehemu salama. Ameendelea hapa chini anasema, kwa wazazi wenzangu ambao vijana wao ndio wapo safarini kuelekea Lviv ili waweze kuvuka kutoka nchi ya Ukraine, niwatie moyo kwamba vijana watavuka salama, kwani Mungu wetu ni mkubwa. Na hapa chini watu wengi wamekuja kuendelea kumpa pole kwa kipindi hiki kigumu ambacho amekipitia baada ya mtoto wake kuwepo katika nchi ambayo kidogo ilikuwa na shida kiusalama na vita bado inaendelea huko Ukraine. Pole kwa Watanzania wengine ambao wamekwama huko na mataifa mengine ambao bado wanahangaika katika kuondoka kwenye nchi hii ili kutafuta sehemu nyingine ya kujihifadhi ambayo ni salama zaidi. Lakini hongera kwa wote ambao wamefanikiwa kuondoka na wapo katika maeneo mengine ambayo ni safe ama salama zaidi. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.